Lucifer, vipi umefurahi?
Ah, Lucifer tena mnyama hapa, mnyama kulialia mwenyewe mwenye Simba yake ndio sisi hapa.
Eh? Una lete maneno.
Kwanza tumeenjoy na ningeona ajabu eti Tanzania Simba ibaki Yanga iende. Ningeona dunia kweli imegeuka kwenye ardhi hii eti ya Tanzania, eti Simba isiende robo finali, Yanga ifuzu.
Eh?
Kwani Yanga katoka?
Wao unavyoona kwa mahesabu haya kuna nini tena? Kwa mahesabu haya Waarabu kwa Waarabu wanakuongea Kiarabu kwa wanaachiana, shughuli imeisha.
Sasa takiwa apige chuma mbili. Eh?
Sasa Ahly anataka kuvuka, lazima atoe mgongwa.
Wewe hali ashaenda babu. Ah, wewe Jadu sikiliza.
Akatoa sare.
Kuna pia anakuta tena sare nyingine. Unasemaje? Wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine. So wanaenda Waarabu kwa Waarabu, wanaongea tu.
Ah, kwa wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi. Wanaanza kuongea kunuti tu Kiarabu, Al-Habibi, jaza kwa bao sisi, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare, mechi wanacheza tu. Yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda wote wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Sasa anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize dede, nisikilize mimi, nisikilize kwa umakini. Kwenye ardhi ya Tanzania kitovu cha mpira kimezikwa Msimbazi. Umesikia dede? Kitovu cha mpira kimezikwa Msimbazi. Haiwezekani eti Yanga afuzu Simba afeli. Ukiona Yanga Simba anarudi. Yaani Simba ikitolewa Yanga lazima atoke kwa kivyovyote, iwe kwa dawa, iwe kwa maombi, kivyovyote Yanga lazima atoke.
Kuna a few moment later.
Hawezi kufuzu. Jadu, Yanga hawezi kufuzu kwenye hili kundi, hawezi kufuzu. Mechi ya kufuzu ya leo hii hapa. Angetoa sare Yanga angefuzu. Yanga leo kapigwa, ana pointi ngapi? 5. Kabakisha mchezo mmoja, akishinda na ana pointi ngapi?
8
Anafanana na nani?
na huyo Faraba.
Wanaenda kutoa sare Arabu kwa Arabu kwa nagana moja moja.
Shaimaliza hiyo mechi.
Ah, tayari muda ishaisha baba.
Ahly atoe mechi tatu, mechi tatu atoe sare.
Ah, shughuli hiyo. Nakwambiaje shughuli ishaisha.
Al Ahly. Eh?
Swali si Arabu wanaongea kikubwa. Bwana yule mweusi kati yangu mimi na mweusi nani aende?
Lakini kuna rekodi.
Anauliza
Watu wanataka waweke rekodi.
Anazungumza Al Habibi sale sale.
Watu wanataka waweke rekodi.
National anamuuliza.
Ujue National anakuwa mechi ya tatu akitoa sare hiyo.
Sawa, Waarabu kwa Waarabu anakaa mezani, anaambia shehe wangu, tukitoa sawa unakuwa wa kwanza wewe, wa pili mimi. Ukinifunga kwanza wewe, wa pili mimi. Kati yangu mimi na mweusi nani aende? Wanaulizwa tu swali afa anakaa pembeni bana anajificha.
Anaangalia.
Anaangalia.
Lakini performance ya leo vipi, umeionaje?
Mali performance nimeangalia, ni mtu pekee wa kumpongeza nani wanaitwa huyu? Bamnyeto. Kafanya kazi kubwa sana. Kiukweli sio kumsifia mchezaji wa Yanga, ila Bamnyeto kafanya kazi kubwa. Kimpira ukimwangalia unajua kweli karudi kwenye kiwango chake, kaonyesha kiwango cha hali ya juu. Bila Bamnyeto tungekuwa tunaongea mengine saizi.
Eh?
Balaa kubwa Waarabu wanaolifanya dakika 45 zote nusu uwanja. Dakika 45 hajagusa mpira Yanga dakika 30, na angalia Yanga hajagusa mpira dakika 30, wanapiga tatu.
Kipindi cha kwanza hicho. Mandala.
Na nashukuru Azam TV alichokifanya kwa kweli. Mimi nashukuru Azam TV kutuwekea sauti, kusikia maneno ya uwanjani. Na ndio mara ya kwanza nimesikia sauti ya kocha Yanga ni mbaya. Sauti ya kocha Yanga mbaya kama mchungaji, Pacome, go go go.
Ya Pedro.
Come go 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 go. Sauti mbaya. Nimefurahi kwa Azam TV. Mwe mnaunganisha sauti tusikie.
Shida sauti au shida sayansi ya mpira?
Ile sauti mimi imenifurahisha. Yaani nimepata burudani mbili, mpira wamenifurahisha Farabati pamoja na sauti ya kocha Yanga mbaya kama mchungaji.
Ulikuwa unamsikia akimuita mchezaji gani zaidi?
Pacome, come, come, move, move. Maxi, Maxi, go, go. Sauti ya Mpenja na kocha Yanga, kocha Yanga imekuwa kubwa, inamziba Mpenja. Akiongea tu Mpenja umsikii. Yeye sauti yake inakuwa kubwa. Pacome, go, go, go. Go, what about what? For what? Mimi nimeenjoy kwa kweli. Mimi nimeenjoy.
Lile goli limefungwa dakika kama 80 na kitu. Wakati umeona bado sare ya bila bila pale mpaka goli linapatikana vipi baada ya goli kuingia?
Mimi nilijua tu Mwarabu lazima apate goli kwake. Na Yanga walichojitahidi kupunguza magoli. Mimi sera yangu siku naongea. Tanzania tulichoweza Waarabu kupunguza magoli, ila bado hatujawaweza. Ya sisi tumepunguza tu magoli, yale magoli matano si goli ngapi tumepunguza. Sisi leo tumetoa sare. Luembe si umemwona? Na yule Luembe angekuja mapema Simba tungefuzu robo. Yule Luembe uliomwona yule angekuja mapema Simba tungefuzu robo. Sisi Simba tumetolewa mapema kutokana na timu yenyewe Tumeanza kuleta wachezaji wazuri tayari tushatoka nje ya reli. Tushapoteza mechi mbili mfululizo. Timu ishatoka nje ya reli. Ndio anakuja kina Chama, kina Luembe, anakuja yule nani yule Msenegali. Muda huo timu tayari imetoka kwenye nini? Kwenye mfumo. Lakini mimi naamini wale wachezaji wangekuja mapema, saizi Simba tushafuzu robo finali. Lakini sisi tunashukuru Mungu. Simba si ndo timu yetu, hatuna kumtupia. Au sio ndugu yangu?
Kwa hiyo umeridhishwa na
Kabisa kabisa.
Nisikilize.
performance ya wachezaji wako?
Nisikilize. Simba icheze vibaya, icheze vizuri, Simba ndo timu yetu. Mimi mara mia ni Ahmedini, sio ya matimu yangu Simba. Mara mia. Mimi nakwambia ukweli, shabiki hawezi kwa matimu hata siku moja. Sisi Simba timu yetu, hatuna kumtupia. Sisi ni timu yetu. Na wewe kaka yako yule Ahmed Ally yule, yule atoka sio aliota.
Ndio.
Maana kuna kauli alisema, nyinyi kama una hakika kuingia robo finali usitengeneze jezi. Na sasa tujatengeneza kweli jezi.
Tumeziacha zile zile. Tumebadilisha tu, tumebadilisha hapa kuweka hapa, hapa kuweka hapa.
Aliota. Aliota.
Tumemaliza.
Ahmed Ally sio mtu mzuri. Aliota nini? Naga alisema jamani, akasemaje?
Isa Dede. Isa Dede, nilikwambia kitu kimoja. Sawa. Nilisema kwamba vipi leo hapa Farabata ataonyesha maajabu. Umeyaona hujayaona?
Maajabu gani uliwaona?
Wamepunguza tu magoli. Wewe watu wajua wale Yanga wamecheza dakika kama sio mbili kama sio tatu. Tusizungumze unafiki kaka.
Yaani kwenye dakika 90 wamecheza
Dakika mbili au tatu. Wewe unaona watu walivyokuwa wanaenda na press. Simsifii Mwarabu ila leo kacheza mpira mzuri. Au uongo?
Kuna muda ngoja nitumie utaalamu. Kuna muda sisi tuliosomea makocha, kuna kitu kinaitwa half pitch.
Ndio.
Elimu sasa vyeti. Hapo vyeti. Yaani hapo kama umekimbia magari ya njano ndio yale yale kwenye ma studio mnakimbizwa hatuwaoni.
Vyeti hapo. Isibati hapo. Ya. Twende baba, tupe vitu.
Mmekimbia ma studio hatuwaoni.
Tupe hapo hapo
Half pitch. Leo Yanga amechezea half pitch, yani nusu uwanja. Katikati umekatwa uwanja. Wale labda kwa wamefanya ile dimba ile kama la kwao. Wao wanakaza kuzunguluka tu hivi. Kuzunguluka tu hivi. Mimi nakwambia, mimi nilivyomuona tu Haribu GSM aliweka goli moja milioni 40, nikajua GSM kaona mbali, kaona hapa hamna goli. Eti goli moja ukishinda unapata milioni 40. Nilivyoona vile nikasema hapa hamna kitu. Walabu wanazunguka tu uwanja. Half pitch wanapiga hivi tu. Contact na muda zikapigwa zile tengula zile. Sasa zile tengula. Tengula football. Wewe elimu ndogo wewe zile.
Hapo picha yako Prince Mpumelelo Dube kati ya mtamba wa panya.
Dube alipoingia kaja na pressure nzuri. Alipiga kuna shuti moja ilipiga nzuri ikagonga mwamba ikarudi. Akapiga tena ikakosa. Lakini kuna kipindi Dube alikuja kwenye box.
Na Mzize naye kawapunyua.
Kuna kipindi Dube alikuja yeye na kipa kama kawaida yake. Tukamwona na Dube wenyewe ambaye tunamjua sisi sasa. Kuna yule Dube kopi alikuja akapiga kwenye nguzo, akaja Dube mwenyewe original. Akaja yeye na kipa kama kawaida.
Waite, waite, waite.
Imepaa juu. Na afu imepiga juu hivi. Kaja Mzize, mimi Mzize ndo mchezaji wangu pendwa. Mzize angemuingiza mapema angewaokoa Yanga. Wanakuja kumuingiza dakika za mwisho, tayari maji yashakuwa nini, yani unga umezidi maji.
Kuna
Maana kocha alifeli hapo.
Kocha kafeli. Na mimi binafsi naombea hii mechi ya Yanga ije haraka haraka, watolewe mapema tuje ligi kuu.
tukutane. Tukutane.
Tunaomba.
Unaitaka dabi?
Tukutane.
Yaani tunaomba mapema watolewe tukutane ligi kuu. Kwa yule Luembe nilomuona. Tusikitikeni. Yule Luembe tuliomuona jamani, yule mchezaji hatari. Yule kipindi sisi, mimi nimeongea na tajiri Mo, nimeongea naye mimi.
Ndio, ndio.
Mo aliniambia alipa katika mchezaji alompa pressure kumpata Luembe kwa sababu alikutana na ushindani mkubwa, timu tatu duniani zinamtaka.
Ndio. Ndio.
Yule anatakiwa na Chelsea, Manchester United, Barcelona na sisi Simba.
Barcelona.
Kwanza Mo gani?
Uone
Mo gani?
Mo huyo Mo.
tajiri huyu tajiri huyu hapa tajiri nani?
Nilifikiri Mo, Dr. Mo. Nilifikiri Dr. Mo.
Basi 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 utaharibu press.
Usimtaje watu ajabu.
Basi utaharibu press. Utaharibu press basi.
Usiniuzi. Bele usiniuzi.
Basi utaharibu press.
Bele usiniuzi.
Utaharibu press bwana, tuendelee, tuendelee.
Muni akao mtu na mchome bwana, mchukue mchome. Usiambie mimi wewe.
Mo alisema sitajiri atoi hela.
Usinitajie watu. Usinitajie hao watu, usinitajie.
Utaharibu press kaka.
Usinitajie. Mimi namuongelea Mohamed Dewji tajiri bwenyenye.
Utaharibu press.
Hapa ndo namuongelea mimi.
Bwenyenye.
Bwenyenye nikasemaje? Nimepata competition kubwa kuwapata wachezaji. Ila akampata fresh, maisha yanaendelea. Yeah.
Ndio. Ngoja kwanza chuma ipite bwana.
Chuma ipite.
Basi basi baba. Una ghadhabu.